Mahindi walionunua kwa shilingi 500 wanakuuzia unga shilingi 5,000. Uongo kweli? Akili matope. Nimekwenda Namanga. Kabla ya Namanga nilikwenda Karatu, eneo la Mangola kule, Mangola kwenye ziwa Eyasi. Watu wa kule wanalima vitunguu vyenye ubora wa juu sana. 90% ya vitunguu vilivyoko ardhini kule Mangola vimeshanunuliwa na Wakenya. Wanavipeleka Nairobi, wanajenga viwanda vya kuchakata na kupaki, wanaweka kwenye kilo 2, 3, 4, 5, wanaandika produce of Kenya, yani mali ya Kenya. Wanauza Dubai, wanauza Saudi Arabia, wanauza Misri, wanauza Ethiopia, wanauza Abu Dhabi. Hivyo Tanzania tuna akili? Alafu kuna mijiji tumekaa serikalini miaka nenda miaka rudi, haiwezi kututoa Tanzania kwenye umaskini wetu. Bila viwanda, bila viwanda, watoto wetu hawa, haki ya Mungu, kuna siku tutakuja kuchinjana wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu kila mwaka tunazalisha watoto wasiopungua 1,500,000 wanaingia barabarani. Wako wanaomaliza darasa la 7 hawana pa kwenda, wanaingia barabarani. Wengine wanaishia form 2, wengine form 3, wengine form 4 wanafika, wanarudi barabarani. Wanafika form 6 tunatupa barabarani. Siku hizi hata chuo kikuu tunawatupa barabarani. Uongo kweli? Matokeo yake tunazalisha watoto 1,600,000 kwenye vyuo vyetu leo na mashule kuanzia msingi. Uwezo wa uchumi wetu kuchukua vijana wakapata ajira pamoja na serikalini hawafiki watoto 300,000. Watu 1,300,000 wanaingia barabarani kufanya kitu ambacho wazungu wanaita scavenging, yaani wanaokoteza okoteza maisha. Zamani baba, ukiwa na mtoto anakwenda chuo kikuu unasema neema imekuja kwenye familia. Leo mtoto anamaliza chuo kikuu anarudi kwa babake na mamake mwenye shamba robo eka, anahemea. Uongo kweli? Tuna akili ya watu ambao sijui wanatupeleka wapi. Sasa hilo ni moja, kwamba serikali ya CCM imeshindwa kujenga uchumi ambao utaliondoa taifa letu kwenye matatizo. Nini? Wazungu wanasema it's economics period, yaani ni uchumi, biashara inaishia hapo. Tukiweza kujenga uchumi wa nchi yetu kama walivyofanya Wakenya, tutajenga barabara nzuri, tutajenga masoko haya, tutajenga mashule mazuri, tutalipa walimu vizuri, tutalipa askari vizuri, hospitali zetu zitakuwa na vitendea kazi na dawa. Kama tuna uchumi, tunaua uchumi wetu wenyewe. Hii serikali imekalia wizi na wananchi hamjakasirika. Ninyi ni Wakenya, nyinyi ni jirani ya Wakenya, si ndio? Hebu niwaulize wananchi wa Tarakea, niwaulize Tarakea, nyie mko mpakani hapa, ni watoto wangapi wa Tarakea, wa Rombo wanaosoma Kenya? Watoto wangapi? Ni watoto wangapi wa Kenya wanaosoma Tarakea ama wanaosoma Rombo? Hebu fikirieni hilo. Nauliza tena, kuna mtoto mmoja tu mnayemjua anayetoka Kenya kuja kutafuta elimu Tanzania, yupo? Na watoto wa Rombo mpaka wa chekechea mnakimbilia Kenya kuemea. Uongo kweli? Fikirieni, tuna serikali ya namna gani? Nilikwenda Holili leo, naambiwa kuna mkuu wa wilaya eti amekwenda pale anajaribu kuzuia mkutano wa Chadema. Fala tu. Yaani tunatawaliwa na viongozi wengine, ni bahati mbaya sana. Hawa wakuu wa wilaya, kila wilaya kuna mkuu wa wilaya, kila mkoa kuna mkuu wa mkoa, watu ambao hatukuwahi kuwapigia kura. Uongo kweli? Kenya hapo, Kenya Kiongozi wa mwisho wa Kenya anachaguliwa na wananchi. Kenya hawanaga biashara ya vijiji kama sisi. Kiongozi wa chini kabisa Kenya wanamuita MCA, ambayo kirefu ni kama diwani wa Tanzania, Member of County Assembly. Wanachagua wabunge, wanachagua maseneta, wanachagua magavana. Magavana ni kama wakuu wa mikoa. Wao wana mikoa yao wanaita county, wenye iko 47. Gavana anapochaguliwa anasimamia wananchi na rais hawezi kufukuza kazi gavana. Leo Tanzania, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wote wamekuwa machawa wa rais. Kwa sababu rais akigeukia hivi anaweza akambadilisha kazi kesho. Uongo? Kila siku rais anabadilisha watu kazi. Kwa hiyo viongozi wote wa serikali hawana uwezo wa kumwambia rais ukweli. Watu wanamwambia rais maneno ya kumfurahisha rais. Lakini tunaosafa ni sisi wananchi. Wananchi wa Rombo hatuna hasira za kutosha. Hivi viongozi wa serikali yetu wanatufanya sisi wananchi misukule, kwa sababu wananchi hatukasiriki. Leo nilikuwa tuko mkuu, akatinitumia picha mwandishi mmoja wa habari, sitaki kumtaja hapa, ananionyesha msafara wa magari ya makamu wa rais Uvinza Kigoma, Mheshimiwa Mpango. Huu msafara huu una washangingi yanaonekana hapa yako karibu 60 yanayoonekana kwenye picha, yaani mpaka picha imekata magari yanaendelea. Ni hivi, huu ni uhuni, na hivi ndio vitu vinavyowafanya nyinyi mnakuwa masikini. Waziri huyu ni makamu wa rais, anatembea na msafara wa magari 70 100. Haya magari hawaweki mkojo, wanaweka petroli, wanaweka diesel. Hii diesel hawanunui wao, hii diesel inanunuliwa na kodi yenu. Sijui mnanielewa. Waziri anakwenda, waziri mkuu, magari 70 80, rais ndio sijui mia na ngapi. Magari haya yanaendeshwa yote na madereva. Hawa madereva wanalipwa mshahara, na mbali na mshahara wanalipwa posho kwa kuwa kwenye msafara wa makamu wa rais. Hayo magari yamebeba maofisa wa serikali ambao wote wameacha kazi zao maofisini, wanakwenda kumsindikiza makamu wa rais, nao wanalipwa posho. Hawa watu wanatufanya sisi wajinga. Kama hebu hii picha isambaze kwa wananchi, angalieni upumbavu kama huu. Rais anaweza akatembea na magari 10 yanamtosha, magari 80 ya kazi gani? Sijui mnanielewa. Magari yote hayo, kila gari moja ni milioni 400. Alafu watu wa Tarakea mnakosa choo, watu wa Tarakea mnakosa stendi, mnakosa soko, alafu mnacheka na mtu. Tunavuna mabua kwa sababu tumeamua kucheka na watawala wetu. Sijui mnanielewa. Hawa watu wanakusanya kodi, kodi mnalipa nini? Kisha serikali inafanya matumizi ya anasa. Hawa wote kwenye magari hayo, hawa wote wanatumia hayo magari hapo, wanalala nyumba za serikali, wanalipiwa umeme, hawajui kununua umeme, wanalipiwa petroli ya kutumia kwenye magari hayo. Magari yanatengenezwa kwa kodi zenu, sio hela ya serikali. Unajua kuna watu wanasema ni hela ya serikali. Sio hela ya serikali. There is nothing like government's money. There is only taxpayers' money. Sijui mnanielewa kizungu hicho. Sasa nachokisema ni nini? Hawa viongozi, nanyi angalieni viongozi hapo muelewe naongelea nini. Nachosema ni nini? Watanzania hatujaonyesha hasira dhidi ya watu walioshikilia maisha yetu. Sikiliza, siasa ni maisha. Wanasiasa na siasa ndio wanaamua utembee barabara ya lami ama utembee barabara ya vumbi. Siasa na wanasiasa ndio wanaamua watoto wenu wasome shule gani. Nimesema maneno haya Hussein, narudia hapo. Mara ya mwisho nilikuja kumzika rafiki yangu Michael Shirima Rombo, alikuwa mkurugenzi mkuu wa Precision.
Kwenye msiba wa Michael Shirima nikawaambia CCM, huyu mzee ametumikia mambo makubwa kwenye nchi hii, lakini ninyi mlimtesa badala ya kumsaidia. Michael Shirima aliniomba mimi nimsaidie bungeni, niongee na waziri mkuu aruhusiwe kujenga chuo cha marubani wa ndege Moshi, kwenye Moshi Airport. Nikaenda Dodoma tangu wakati wa Kikwete na nikarudia wakati wa Magufuli. Nikamwambia waziri mkuu wakati ule Pinda, Michael Shirima mkurugenzi wa Precision anataka kujenga chuo cha marubani Tanzania, anaomba mumkodishie uwanja wa ndege wa Moshi, watoto wetu wafundishwe urubani. Tanzania nzima, ndugu zangu wa Rombo, hatuna chuo cha marubani. Kenya wana chuo cha marubani, Uganda wana chuo cha marubani kinaitwa Soroti na South Africa. Tanzania nzima hatuna chuo cha marubani. Mimi hapa natumia rubani. Rubani wangu ni South Africa, mzungu ambaye analipwa $10,000 kila mwezi kurusha helikopta, ambayo ni sawa sana shilingi milioni 28 ya Tanzania. Hawa watoto wa Rombo hawa wangekuwa wamesoma, chuo cha Michael Shirima kingeruhusiwa, leo tungekuwa na marubani watoto wa Tarakea. Uongo kweli? Tungekuwa na marubani watoto wa Mwanza. Tuna watu wana akili matope, eti wakaniambia hicho chuo mbona nataka kujenga huko Uchagani kwao. Pumbavu mtupu. Tunaongozwa na majamaa ya namna hiyo, yaani tunaongozwa na viongozi ambayo ni mashamba za kutisha. Ni hivi ndugu zangu, mimi naongea kwa hasira kwa sababu ndio njia pekee ya kuwafanya muelewe. Tunacheka na nyani, ndio sababu tunavuna nini? Mabua. Tumeshindwa kusimamia uchumi wa nchi yetu. Viongozi wote wa mkoa, wa wilaya, hawa wakurugenzi, ma DC, ma RC, hayo yote yanayotafuta ni uchawa na kujikomba kwa rais. Hakuna hata mmoja anayebuni hawa watoto wetu watapata wapi ajira. Niambieni halmashauri moja hata ya Rombo ambayo kuna watu wanakaa wanasema Rombo mwaka huu kwenye shule na vyuo tutazalisha watoto 200,000. Basi hao watoto 200,000 tutafute miradi ya kufanya Rombo angalau watoto 40,000 wapate ajira. Kuna kitu kama hicho? Miji tumekaa serikalini ni kula, wanalala nyumba za serikali, umeme wanalipiwa na serikali, magari yao ya serikali, hawajui kulipa simu, hata simu za mkononi wanalipiwa. Wakienda hata vikao vya kukagua choo wanajilipa posho. Hawa watu tukiwaambia gharama ya maisha ni kubwa hawaelewi, kwa sababu hata nyumbani kwao wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, mawaziri, nyumbani kwao hawanunui chakula, wanapelekewa vitu, wanaambia ni tafrija kwa ajili ya kuhudumia wageni. Huo ndio ukweli. Sasa ndugu zangu, angalieni kinachotokea Kenya. Wakenya wanajitambua, uongo kweli? Vijana wa Kenya wanajitambua. Juzi imepitishwa bajeti, na bajeti ikipitishwa, Tanzania na Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi wanapitisha siku hii moja. Kenya siku hiyo waziri wao amekwenda bungeni,